Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa safari yangu ya Dar es Salaam. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Mwanangu Devi, huko Dar es Salaam unakokwenda huko ukasome. Acha mambo mengine mwanangu. Acha mapenzi. Acha wasichana. Mama aliniambia wakati tuliagana nje ya basi la Kilimanjaro kutoka Arusha kuelekea Dar es Salaam. Sawa mama. Lengo langu nikasome hadi nifike mbali mama. Nataka kukusaidia mama yangu. Siwezi kufuata mambo yaliyo kinyume na masomo. Kwanza sitakuwa na magenge, wala wasichana sitakubali wawe karibu yangu. Nilimwambia mama wakati napandisha mguu kwenye basi. Nikiwa kwenye siti ya basi nyuma ya dereva, nikitafakari kuhusu masomo ninayokwenda kuyaanza Dar es Salaam. Maana tayari mji wa Arusha nilishauacha. Nilijiambia lazima nikapambane ili kumwinua mama yangu mzazi ambaye anaishi katika hali ya ujane. Baba alifariki dunia mwaka mmoja nyuma kwa ajali ya gari maeneo ya Mombo wilayani Korogwe, akitokea Tanga kuja Arusha nyumbani. Mbaya zaidi, marehemu baba hakuacha chochote cha kutuwezesha kama familia. Mimi ndiyo kijana wake mkubwa ambaye nilimaliza kidato cha 4. Ndipo mama mdogo akamwambia mama aniruhusu niende Dar es Salaam kusoma chuo cha usimamizi wa fedha ili kupata taaluma ambayo ingeniwezesha kuajiriwa mahali baadaye. Basi tulifika Dar es Salaam saa 11 jioni. Sikuwa na simu, kwa hiyo ili nikutane na mama mdogo. Alijulishwa basi nililopanda na wastani wa muda ambao ningeingia Dar es Salaam. Dogo, usafiri huu unakwenda wapi? Dereva wa bajaji aliniuliza kwa lugha ya uchangamfu mkubwa mara tu baada ya kushuka stendi na kuanza kuangaza huku na kule. Asante, kuna mtu namsubiri, amenifuata kunipokea. Nilimjibu kwa adabu. Nilitegemea sana mama mdogo angetokea kwa miguu, ingawa nilikuwa sijui maisha yake halisi katika jiji la Dar es Salaam kama yalimwezesha kumiliki usafiri wake mwenyewe. Lakini kikubwa kwangu ilikuwa kupokewa. Jamani mwanangu Devi, nilisikia sauti ikilitaja jina langu kwa nyuma. Alikuwa ni mama mdogo hata bila kugeuka kumwangalia, kwa sababu sauti ya mama mdogo niliijua vyema. Alikuwa ni mtu aliyefika nyumbani mara kwa mara. Wow, mama mdogo. Nilimsogelea huku nikiachia tabasamu lililojaa aibu kubwa. Mama mdogo alipanua mikono ili kuniruhusu niingie katikati ya kifua chake. Nilifanya hivyo, mama mdogo akanikumbatia kama kuku anavyoweka vifaranga vyake kwenye mbawa huku akisema, "Mwanangu Devi, karibu sana Dar es Salaam. Pole kwa uchovu wa safari." Hapo mimi nilikuwa bado katikati ya kifua chake. Halafu nilipokelewa na harufu nzuri ya mafuta ya uturi aliyojipulizia. Nimeshakaribia mama mdogo. Shikamoo. Habari za hapa da? Habari za hapa nzuri mwanangu. Twende kwenye gari lile pale. Mama mdogo aliniambia huku akiinama kuchukua begi langu lililokuwa na suruali mbili, shati moja na fulana tatu. Kingine zaidi ni mswaki ambao haukuwa na dawa yake. Ehe, hajambo mama? Aliniuliza mama mdogo, akimaanisha dada yake sasa ambaye ndiye mama yangu mimi mzazi. Hajambo, anakusalimia sana. Asante, nimewasiliana naye muda si mrefu. Nikamwambia mimi ndiyo naingia stendi ya Mbezi kukupokea. Lakini Devi, nimejifunza kitu, kutokuwa na simu ni kubaya sana. Je, kama gari lingeharibika njiani ningejuaje?
Maana mama ameniambia umepanda basi la Kilimanjaro, lakini lolote lingeweza kutokea, alisema mama mdogo huku akiniangalia kwa uso wenye wingi wa tabasamu. Macho yake yalionyesha kunishangaa kwa jinsi nilivyobadilika. Kwani nina uhakika mara ya mwisho mama mdogo aliniona mwaka 2012 alipokuja Arusha nyumbani. Devi, umekuwa mwanangu mpaka raha jamani, mama mdogo alisema kisha akaachia tabasamu. Kweli mama mdogo? Kweli kabisa mwanangu. Umekuwa mbaba, karibu utaoa sasa. Niliachia tabasamu huku nikiangalia pembeni kwa aibu. Miongoni mwa mambo ambayo nilikuwa napambana sana kumwomba Mungu viondoke kwangu ni aibu. Mimi naweza kumuonea aibu hata bibi kizee au kitoto cha miaka 10 tu. Basi njiani mama mdogo alikuwa akiniambia alikofikia katika kunitafutia chuo. Maana chuo ndicho kilichonileta Dar es Salaam. Nilikuja Dar ili kusoma na sio vinginevyo. Kwa hiyo mpaka juzi nilikuwa nimeongea na mkuu wa chuo akasema uanze mwezi ujao. Ndiyo maana nikamwambia mama akusafirishe kwa ajili ya kuja kufanya maandalizi mapema mwanangu. Ninashukuru sana mama mdogo. Yaani Mungu akubariki sana. Nilimwambia kwa sauti ya kutoka moyoni kabisa ndani ya sakafu ya moyo wangu. Ninashukuru sana. Usijali mwanangu. Ila nataka kukwambia jambo moja mapema kabisa mwanangu Devi. Huku Dar umekuja kusoma sio kinyume cha hapo. Sasa hakikisha unazingatia masomo. Kama una mambo ya wasichana wasichana achana nayo. Kwanza hawawezi kukusaidia chochote. Waogope wasichana kama ukoma. Wawe ndani au wawe nje. Mama mdogo alinihusia. Basi tulifika nyumbani kwa mama mdogo, ilikuwa nyumba kubwa iliyozungukwa na ukuta mrefu na geti kubwa la kisasa. Lilikuwa linafunguliwa kwa kutembezwa kwenye reli yake. Mama mdogo alisimama getini na kupiga honi mara kadhaa. Mara geti lilifunguliwa na msichana wa miaka kama 20 hivi. Alikuwa amevaa kigauni kifupi kilichoyaacha magoti yote kweupe. Sikuwa nimejua ni nani, lakini nilichofahamu ni miongoni mwa wakazi wa nyumbani kwa mama mdogo. Alikuwa mwembamba, mweupe, mashavu ya duara na nywele alizitia dawa. Macho yake yaliashiria muda mwingi anapenda kumtazama mtu kwa kujiamini. Awe mkubwa au mdogo, awe mwanaume au mwanamke. Mwanangu Devi, mama mdogo aliniita kwa sauti yenye utulivu mkubwa. Naam mama, niliitika huku macho yangu yakiendelea kumtafakari yule binti mrembo aliyeonesha analelewa katika maisha yanayozingatia milo mitatu kwa siku. Umemuona Maureen lakini? Ha, mamdogo, ni Maureen huyu? Nilimuuliza kwa mshangao mkubwa. Vipi, amekuwa mama eh? Sana mama mdogo. Siku zile alivyokuja Arusha na marehemu bibi alikuwa mdogo sana. Da! Kweli miaka inakimbia sana mama mdogo. Nilisema nikionekana kushangaa waziwazi. Ah, siku zile si alikuwa na miaka 16 sijui, alisema mama mdogo. Kweli da! Miaka inakwenda mbio sana. Sana, sasa hivi atakuletea shemeji yako hapa ule mahari. Mama mdogo alinitania kwa upande mmoja lakini alisema kweli kwa upande mwingine. Basi nilicheka kidogo. Tuliteremka na mama mdogo baada ya kuingiza gari ndani ya geti. Maureen alikuja kutupokea, alipokea begi langu. Shikamoo kaka Devi. Marahaba, niliitika. Nilijua amenitambua kutokana na kuambiwa. Kwa vyovyote vile mama mdogo alishamwambia mimi nitafikia kwao. Na pia wakati anakuja kunipokea, alimwambia na kwenda kumpokea Devi. Karibu sana kaka Devi, Alinikaribisha Maureen akionyesha adabu ya hali ya juu kwangu. Asante sana dada. Kwa haraka haraka ilionyesha kuwa mama mdogo aliwalea watoto wake kwa maadili, kwani kwa muonekano Maureen alidhihirisha ni mpole, mwenye adabu na anajua thamani ya ndugu. Basi nilifikia sebleni, ilikuwa sebule kubwa ya kisasa yenye kila aina ya kitu kinachotakiwa kuwepo sebleni. Karibu mwanangu Devi, hapa ndiyo nyumbani. Maureen, mwite Nice na dada wamwamkie mgeni. Baada ya dakika moja walifika mabinti wawili, mmoja ambaye niliamini ndiye Nice. Alikuwa na umri wa kama miaka 9. Mwingine alionyesha dalili zote kwamba ni msichana wa kazi. Alikuwa na umri wa kama miaka 20 hivi. Nice, huyu ndiye kaka Devi. Mama mdogo alinitambulisha. Ah, shikamoo kaka Devi. Marahaba, hujambo mdogo wangu Nice? Sijambo kaka. Devi, baada ya kutoka Maureen ndiyo akaja huyu, alisema mama mdogo akinitupia jicho. Okay, sawa mama mdogo. Dada, huyu mtoto dada yangu. Kwa hiyo kaka yao akina Maureen anaitwa Devi, tutakuwa naye hapa. Sawa, shikamo. Marahaba. Devi, huyu ni msichana wa kazi anaitwa Jemima. Sawa mama mdogo. Baada ya hapo mama mdogo aliniacha sebleni akaondoka. Aliporudi aliniita akiwa amesimama. Njoo nikuoneshe nani hii alafu uoge. Nilijua anataka kunionesha kitakachokuwa chumba changu. Nilimfuata hadi tukaingia. Kilikuwa chumba kikubwa, kikiwa na kila aina ya mahitaji, yani kitanda, godoro kubwa, shuka mbili na mito miwili yenye foronya zake. Pembeni kulikuwa na kabati la nguo, jirani yake kulikuwa na meza ndogo juu ikiwa na redio ndogo. Hiki ndiyo chumba chako mwanangu. Utakuwa ukilala wewe peke yako. Asante mama. Haya, sasa badili nguo, vaa taulo hilo ukaoge kwanza ndiyo ule chakula na kupumzika. Sawa mama mdogo. Basi nilikaa kwanza kitandani na kisha kunesanesa, kisha nikalishika godoro kwa staili ya kulifanyia ukaguzi ya jinsi nitakavyofaidi usiku nitakapolala. Ghafla mlango uligongwa. Karibu, ingia, nilisema nikisikilizia. Nilijua ni mama mdogo amerudi kunipa maagizo mengine. Kaka Devi, twende nikakuoneshe bafu. Alikuwa ni Maureen. Aliniambia akiwa amesimama mlangoni baada ya kufungua. Mwili ulinitetemeka. Miguu ikakosa nguvu, kwani kusema ukweli Maureen aliumbika licha ya kwamba ni mdogo wangu kwa mama mdogo, lakini alikuwa na sifa zote za mtoto wa kike. Moyoni nilisema kwa vyovyote vile anaye shemeji yangu. Sawa dada. Sawa kaka Devi, alinijibu akaondoka, lakini mlio wa kutembea kwake ulionyesha hakwenda mbali. Alisimama akinisubiri kunionyesha hilo bafu. Nilitoka nikiwa ndani ya taulo. Juu nilivaa fulana, kifuani iliandikwa something wrong. Maureen aliniangalia kifuani kisha akaachia tabasamu kwa pembeni, ili nisimuone kwamba alitabasamu. Ni huku kaka, aliniambia, nikamfuata. Tulifika mahali akasimama na kusema, ni huu mlango wa kushoto. Nashukuru sana dada Maureen. Usijali kaka Devi. Akaondoka zake na mimi nikaingia bafuni kuoga. Nilitumia muda mwingi kumfikiria Maureen badala ya kujisugua. Hivyo mpaka natoka naamini sikuwa nimetakata vizuri. Baada ya kurudi chumbani nilibadili nguo. Nilivaa pensi na fulana nyingine. Hii ya safari hii ilikuwa ya kisela tu, kifuani iliandikwa Adidas. Mara mlango uligongwa tena. Karibu.
Ukafunguliwa, alikuwa ni Maureen yule yule. Alisimama nje lakini akainama na kuingiza kichwa ndani. Kaka Devi, chakula tayari. Okay, nakuja. Nilikwenda sebleni nikaona hakuna chakula kwenye meza. Nikiwa nimesimama na shangaa. Pembeni yangu nikaona kichumba, kisha kuna sahani nyingi na mabakuli. Nikajua kule ndiko kwenye msosi. Kilikuwa chumba kidogo kina meza kubwa katikati na kuzungukwa na viti. Anza kula mwanangu Devi, usiwaige hawa, alisema mama mdogo huku na yeye akiingia kwenye chumba hicho. Akavuta kiti na kukaa jirani na mimi. Mara aliingia Maureen akiwa ameongozana na mdogo wake Nice, na nyuma yao alikuwa msichana wa kazi. Maureen alikuja akanipakulia mimi. Akanisogezea sahani karibu yangu. Karibu chakula kaka Devi. Asante dada Maureen. Tulianza kula huku mama mdogo akiongea mambo haya na yale. Wakati mwingine nilichangia, Maureen naye alifanya hivyo. Ndipo nilipobaini kuwa Maureen ni binti kichwa. Ni jasiri katika kuzungumza. Anaongea pointi tupu. Mamdogo, nashukuru kwa chakula, nilisema baada ya kushiba. Haya, nawa basi, lakini uwe na uhakika kwamba umeshiba kweli, alisema mama mdogo huku akiniangalia kwa macho yenye kunitafakari. Nimeshiba kweli mama mdogo, hapa ni nyumbani, nilisema kwa ujasiri. Kusema kweli sikuwa nimeshiba kivile, bali nilihisi wanaweza kusema mbona mgeni anakula sana. Nilichokifanya nilinawa nikaenda kukaa sebleni. Maureen naye akaja kukaa kulia kwangu. Lakini wote tukaangalia taarifa ya habari iliyokuwa ikiendelea kwenye runinga. Mama mdogo naye alitoka kwenye chumba cha chakula akaja kukaa jirani kabisa na mimi. Haya, mleteni juisi kaka yenu, alisema kwa sauti kama iliyopoteza furaha ghafla. Hakuna sauti iliyoitika. Lakini baada ya dakika mbili Nice alikuja akiwa ameshika sahani yenye glasi ya juice. Karibu kaka Devi, alisema akifanya ishara ya kupiga magoti huku akiweka ile sahani juu ya stuli. Maureen, wewe nenda kanilete kitambaa cheusi chumbani kwangu. Mama mdogo alimtuma huku akimwangalia kama aliyejua atakataa. Aliporudi kutoka chumbani huku amebeba kitambaa akamtuma tena. Nenda store katue ule mkungu wa ndizi umpe dada aandae kwa chai kesho asubuhi. Maureen alifanya hivyo. Akachukua kama dakika 10. Aliporudi kabla hajakaa, mama mdogo akamtuma tena. Nenda kamwangalie mama Sunday kama yupo kwake. Nina shida naye mara moja. Nilianza kuingiwa na wasiwasi na kupoteza amani. Niliamini mama mdogo ameshtukia kwamba Maureen akikaa Beneti na mimi naweza kumtongoza. Sasa alikuwa akifanya vile ili kututenganisha. Kiukweli nilikosa amani kwa sababu nilianza kuhisi maisha ya maumivu nyumbani kwa mama mdogo. Maana kama haniamini na nimekuja kusoma na kuishi kwake, hii itakuwaje? Mara Maureen alirejea. Mama yupo. Anasema na yeye alitaka kutuma mtoto aje kukuulizia kama upo, alisema Maureen huku akikaa pale pale alipokuwa amekaa mwanzo. Haya, mwanangu Devi, nisindikize nyumba ya pili hapo, alisema mama mdogo huku akisimama na kuniangalia kwa macho ya kuniambia, inuka twende sasa. Basi tulitoka hadi nyumba ya jirani kwa mama Sunday, ambapo tulimkuta na mabinti watatu. Mama Sunday alitukaribisha vizuri sana huku macho yake yaliganda kwangu kwa kitambo. Mama mdogo alipokaa, akanionyesha na mimi sehemu ya kukaa huku akisema, Siku hizi nimepata bodyguard. Mama Sunday alicheka kidogo huku wale mabinti wakinitupia macho yenye maswali kuhusu mimi. Ni nani huyu mvulana smart namna hii? Alihoji Mama Sunday. Huyu ni mwanangu. Utawahi? Jamani, ni wahi mara ngapi, si ndio huyu? Mama Sunday alicheka kidogo huku akinitupia macho ya wizi. Mama Sunday ni mwanamke mwenye umbo la kike, kuanzia utosini hadi kwenye nyayo za miguu. Kama utamchora lazima utatengeneza umbo la namba 8. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.